By the way, mara nyingi imekuwa ikisikika inafanya vizuri sana kwenye masuala ya forex na Sucrose imeonekana mara nyingi pia kwenye huo mchongo. So kwa mara ya kwanza leo umeweza kuizindua ofisi yenu mpya kubwa, kwanza tukupongeze kwa hilo.
Thank you, thank you. Asante.
Sawa, mmeanza kufanya muda mrefu vizuri, muda mrefu sana. Imekuwaje sasa hivi tumeamua kuwa na ofisi?
Ofisi tushakuwa nayo before, lakini kwa tulivyokuja na kampuni mpya ya Big Boys Club Investment as a trading lounge, hii ni trading lounge kubwa Afrika. Kwa hiyo tumezindua trading lounge kubwa ambayo itakuwa na operations zote za kiofisi na trading activities. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kimefanyika sasa hizi sio kwamba ni kimekuwa cha kwanza, ni kimekuwa cha kwanza ni kama kwa in form of trading lounge, lakini kama ofisi ishaikuwepo before.
Okay, sawa. Sucrose, tumekuona wewe mara nyingi kwenye exclusive nyingi sana, lakini leo uko na pembeni uko na mwenzako. Tutaka tufahamu kwanza ni nani, alafu leo mnafanya kitu gani kikubwa?
Yeah, okay, leo tunafanya uzinduzi wa trading lounge yetu ambayo tulikuwa tumepartner na Trade 245, na huyu hapa pembeni yangu ni my business partner. Ataongea mwenyewe kwa sababu yeye ni South Africa, lakini ataongea na mtamhoji. Kwa hiyo ni kitu kama hicho.
Sawa. Hatua mafanikio mpaka sasa hivi unaizungumziaje ya Big Boys Club Investors? Tumeona kuna influencers wengi wamepita hapa red carpet. Imekuwaje hii kitu umeamua kuifanya kwa ukubwa kiasi hichi?
Ya, kuna kitu kimoja watu hawakijui hasa influencers wengi wa East Africa. Influencers wengi wa East Africa wana followers wengi, lakini pia wanashindwa kuconvert au followers wao kuwatengenezea hela. Most of them unakuta mtu ana followers wengi lakini hawamtengenezei hela kama ambayo inahitajika imtengenezee. Kwa sasa moja ya kitu ambacho sisi tuliona tunaweza tukawasaidia kuwaelekeza, tukiwafundisha kutrade, wakiweza kutrade yani wenyewe, lakini pia jinsi ya kuconvert zile numbers into money. Yeah, that's it.
Tusaidie kumintroduce partner wako kwenye Big Boys Club.
Yeah, this is my business partner. He can talk, Mr. Craig.
Anything about Big Boys Club Investments?
Okay, first of all, I would like to appreciate you guys from the media. You're playing a big role in making sure that people are aware of what's happening in Tanzania, right? So we have the biggest problem in Africa, which is poverty, of which, with the technology that's happening nowadays, we need to adapt and start making money online. So Big Boys Club is there for that. We sat down with my business partner here, Sucrose, and talk about partnering up and forming Big Boys Club. The main goal is to make sure that real forex traders are made in Tanzania. East Africa will know about us. Yeah.
Can you share with us your experience of trading and your success?
Of course, I'm a very successful trader. I have been trading now for, this is my 10th year of trading. And first time when I came in Tanzania, it was 2017, 2018. You'll all remember that no one knew about Forex then. I was the first Forex mentor in Tanzania. So the reason why I'm here is that I felt that we have unfinished business, and I had to partner with the right partner this time, who's a visionary, who's a hard worker as well. And I couldn't have chosen a better partner than the Moneyholic right here.
Is that true that youth can be rich, can successful through Big Boys Club Investments, through selling and buying Forex?
Of course, I don't do anything else than Forex. You see, I don't do anything else than Forex. I'm a millionaire myself, and I'm not afraid to say that. So what we're trying to do is to elevate poverty. You see, like I said, we have a very serious issue here in Africa as a whole, which is poverty. So my heart will be settled when I see every Tanzanian household putting food on their table. We are already doing that. We are already doing that. But we want to make sure that this awareness is there and people know about Forex. It's not a scam. A lot of people are doing it. The reason why they're saying it's a scam is because they don't want you to do it. Yes.
We know you invest money, so you expect to get profit from it. So how easy for you to trust in Tanzania to invest through Big Boys Club Investments?
Okay, one thing I must make it clear is that you don't invest through Big Boys. Okay, there's two things. There's Trade 245, who is our partner, which is a broker. So when you deposit money, deposit through the broker. We are just here as a Big Boys Club to make awareness that there is a broker that you can trade with online. Our job is to train you as a Big Boys Club. And then who can do it better than at our combined experience in the Forex industry. So youth, you've got cell phones, but you are using them wrongly. You see, if you're not making money with your smartphone, then your smartphone is not enough. It's not smart enough. Yeah.
Last question, how you met with Sucrose and you trust him until now you came in Tanzania to do this Big Boys Club investments?
First of all, I'm Sucrose mentor. Yes. So I've been watching his moves in terms of Forex trading. He's one of the smartest. He's a very good businessman. You want to partner with the right people that you've got energy. When energy doesn't lie. So if the energy gels and if you guys, he's a visionary, you see. So it's a hard worker as well. So in this industry, you don't need someone who sleeps. You need someone who knows things ahead. Most importantly, a real trader, because there's a lot of fake traders here in Tanzania, you see. So we'll address that when time comes. But what we need to do is that we want to announce to people that Forex trading, the real Forex trading is back. And where else can you do it but with the Big Boys Club? And we've got the biggest launch, trading launch, the whole of Africa.
Pia kuhusiana na Big Boys Club Investments, watu ambao wanaogopa kuhusiana na kuinvest kwenye forex, wanaamini kwamba ni issue ambayo mtu anapigwa hela. Weka clear hii.
Ya issue ambayo ipo clear ni kwamba forex ni biashara na ambayo ni biashara kama biashara zingine, sababu watu wengi wamekuwa wakichukulia forex kama ni betting au ni hizi biashara za kiscam. Lakini forex ni biashara ambayo imeanza kufanyika tangu miaka mingi, tangu hata Yesu hajazaliwa, kwa sababu ilikuwa ikifanyika kama kubadilisha kwa dhahabu na nini, ni kwa sababu forex ni ubadilishaji wa fedha za kigeni mtandaoni, ndio hicho kitu. Sasa sisi kama Big Boys tutakufundisha, tutakupa light information na true knowledge ya jinsi ya kuifanya forex ili uweze ku maintain capital yako na ku grow ili uweze kufanya mambo yako mengine.